Bana, mchezo wa leo mlianza vizuri sana mkapata uongozi wa goli moja, lakini baadaye mambo yamekuja kubadilika. Unadhani kwanza mchezo wa leo kwa upande wenu ulikuwa wa aina gani, lakini nini kimechangia kupoteza mchezo wa leo?
Ya kwanza sisi tulikuja kurelax. Tulikuja kurelax, tucheze mpira. Mpira ulikuwa mzuri. Tunawapongeza Simba, wameonyesha ushindani mzuri kipindi cha pili, walikuwa bora kuliko sisi. Kwa hiyo ni mpira, unajua, yani kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Wenzetu walikuwa bora kipindi cha pili, sisi tulikuwa bora kipindi cha kwanza. Lakini pia nadhani wenzetu waliingia na plani nyingine kipindi cha pili, sisi tukaingia na plani ile ya kipindi cha kwanza, tukatoka kidogo kwenye plani yao, tukatoka kwenye plani yetu, ni kama tukawa tumepotea hivi kidogo. Kama uliangalia vizuri mpira, kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza kwa discipline kubwa sana. Kipindi cha pili ile discipline kama ilipungua hivi kidogo. Tuliamini kama tunawaweza na nini, approach ikapotea na vitu vingine kama hivyo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa. Ya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia magoli mawili ya kwanza ya Simba yamepatikana baada ya Faraji Kayanda kuumia. Mpira mbele ikawa ikai, wakapata magoli mawili. Akaja akaumia Kelvin Amduni, wanakuja wanapata goli la tatu. So hiyo pia inaweza ikawa sababu ya sisi kuweza kupoteza. All in all, mpira unaga visingizio. Timu bora ambayo ilikuwa iko bora leo imepata matokeo mazuri. Sisi kama Dodoma Jiji tunaamini bora kwa uwezo wetu, na hiyo mechi imeshaisha. Tuna focus kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union siku ya Jumatano. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Dodoma Jiji.
Ya mashabiki watu tunawashukuru, walikuja kwenye mechi yetu dhidi ya Simba, tumeona, lakini hatukupata kile ambacho walikitarajia kukipata. Bad luck kwetu siku ya leo, lakini ni waahidi tunaongozana nao, tunakwenda nao Tanga pia. Kule Tanga tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu ni mchezo ambao ni mchezo wa ligi, huu ulikuwa ni mchezo wa FA mtoano. Tungewini ilikuwa bora zaidi, lakini pia kutoka pia imekuwa mbaya, japo plani zilikuwa tuje tucheze mpira tu relax, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo tunaenda sasa kuingia kwa nguvu moja dhidi ya Coastal Union.